Amiri Jeshi Mkuu anataka madereva kabla hawajapata leseni na kuitwa madereva wafanyiwe tathmini ya kina.
Mm. Ya kina.
Unajua, katika sehemu ambayo ni rahisi sana ya kupata ni kuwa dereva Tanzania, yani iko wazi, kwa maana ya kwamba wako baadhi ya wafanyakazi wanahusika na kutoa hizo leseni ambao sio waaminifu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Magari mengi madogo, sijasema madereva wengi, magari mengi madogo, huenda baadhi ya madereva walipewa leseni hawakusoma, na ndio maana unaona wakati mwingine jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, huwa wakifanya ukaguzi wanataka leseni ya dereva na cheti.
Mm. Mm. Mhm.
Kwamba Kamila, leseni yako ni hii, tuonyeshe hii leseni yako umeipata kwa kusoma chuo kipi, kwa sababu wapo baadhi ya madereva ambao wana leseni tu lakini hawana cheti.
Mhm. Mm.
Maana yake ni kwamba kajifunza mtaani, kaenda kuchezesha, unaita kuchezesha, anavyojua yeye, kapata leseni.
Eh.
Magari madogo na hata baadhi ya daladala, mimi nishashuhudia kabisa, nishashuhudia Arusha.
Mhm. Si matingo wale wanajifunza tu siku 2.
Arusha mimi na washikaji zangu wawili watatu kabisa wana leseni kujifunza tu, lakini hawajafanyeje, hawajaenda chuo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kirahisi, yani sio kwamba ni issue kwamba, yani kwa ufupi kupata namba ya NIDA prosesi zake ni ngumu kuliko kupata leseni ya udereva Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ni swala zuri tu la kuangalia na ni swala muhimu, lakini pia amezungumzia swala lake kubwa ambalo ameapa kulifanya.
Mhm.
Yeye ni amiri jeshi mkuu na kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha raia wapo salama. Hiyo ndo kazi ya kwanza ya amiri jeshi mkuu, kuhakikisha raia wapo salama.
Mm.
Kwa hiyo naye anaagiza sasa vyombo vyake ambavyo wengine ndio jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba yoyote ambaye ataonekana anavunja amani adhibitiwe.
Mm.
Na umesikia hapo kauli ambayo imetolewa na IGP Wambura, amesema wazi kwamba tutailinda amani ya Tanzania kwa wivu mkubwa.
Mhm. Mm.
Hiyo ni kauli ya msisitizo. Unajua maana ya wivu mkubwa? Tutailinda amani ya Tanzania kwa wivu mkubwa, sio kuilinda tu, kwa wivu mkubwa.
Mm.
Maana yake ni kwamba kwa umakini mkubwa, kwa nguvu zote na kwa kila mbinu ambazo zinafaa. Kwa hiyo niseme ya kwamba shughuli iliyompeleka pale ilikuwa ni shughuli inahusisha na masuala ya ulinzi, na hata speech ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais amezungumza hayo ambayo yanahusiana na masuala ya ulinzi, masuala ya udereva hayo, lakini pia amezungumzia kuhusiana na jambo kubwa kwamba wale ambao wamejipanga kuchafua jeshi la polisi kama miongoni mwa majeshi ambayo tunayo hapa nchini, ni lazima kuhakikisha wanadhibiti hali hiyo mapema.
Mhm. Mhm.
The Bantu, The Bantu.